Sad kwa sababu mimi kwangu nimesema nilikuwa na ndoto na ndoto yangu ili katika kwenda kutimia. Niseme mimi kwa mchezo huu wa beach soccer, mimi nasema hii ni fursa kubwa. Mimi naiona mchezo huu kwenda kucheza World Cup, kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya World Cup haraka zaidi kuliko hata maybe Football 11. Sisemi hivi kwa maana ya kubedha, hapana, isipokuwa nikiangalia fursa, kuangalia timu ambazo tunakwenda kushindana nazo, lakini nikiangalia uwezo au vipaji tulivyokuwa navyo nchi yetu, mimi kwangu sina mashaka hata kidogo kuiona siku moja Tanzania inakwenda kucheza World Cup ya mashindano haya ya soka la ufukweni. Kilio changu kikubwa ilikuwa ni message tu kwa Watanzania kwamba walau ingewapendeza basi theluthi moja ya kile kilichowekezwa kwenye Football 11 kikawekezwa kwenye mchezo huu. 1% tu ya kile ambacho kimewekezwa kwenye Football 11 kikawekezwa kwenye mchezo huu, mimi bila shaka nasema nina uwezo wa kwenda World Cup mfululizo hata mara 10. Lakini urasimu na changamoto kama mnavyojua, mchezo wetu ya tima unahitaji fursa. Kiukweli maandalizi yanakuwa ya muda mfupi, so kama coaching bench la ufundi tunakosa proper time au proper arrangement, ile schedule yetu ya kuweza kuarrange team, kuiandaa team kuwa tayari strong kwenye mashindano. Tunaona una muda mfupi huo ndo unakosa kutengeneza timu ikawa bora zaidi. Kwa hilo ndio jicho langu, lakini kikubwa niseme tu niondoe shaka. Mimi kwangu naamini siku moja mtakuja kukaa na sisi na tukakubaliana hilo. Mimi kwangu naona fursa kubwa kwenye mchezo huu wa kuweza kuitangaza Tanzania kimataifa.
Asante coach. Kuna swali lingine? Karibu sana.
Nataka nijue baada ya hapo kocha, kama timu inaingia Jumapili, je, katika mipango yako kutakuwa na mechi ya kirafiki kabla ya kwenda katika hiyo michuano?
Programu yangu inaonyesha baada ya kuingia, kwa sababu most ya hawa wachezaji wana experience na wamekuwa kwenye timu hii ya taifa ya beach soccer. So sihitaji muda wa kuweza kuanza kufanya maandalizi, ninahitaji kuingia direct kwenye ufundi na mbinu tu. Baada ya hapo kuanzia tarehe 15 kujielekeza kabla ya safari, siku 5 kabla, tunatarajia, tumekuwa na mazungumzo na wenzetu wa Uganda, tunatarajia tupate international friendly match moja na tutapata combine ya timu zote za beach soccer hapa, watatengeneza timu yao moja ya combine. Tutaanza na hiyo, baadaye tutakwenda kwenye timu ngumu ambayo tuko na mazungumzo na wenzetu wa Uganda. Mungu akipenda basi tunaweza tukatarajia kucheza mchezo wetu wa kirafiki kati na Uganda kati ya tarehe 18 na tarehe 19 kabla ya safari. Home.